Unaweza kusema kwamba mwaka 2025 umeanza vibaya sana nchini Marekani, hususan katika jiji la Los Angeles, California na maeneo jirani. Hii ni mara baada ya moto mkubwa ulioambatana na upepo mkali kuharibu misitu pamoja na makazi ya watu wengi zaidi. Idara ya zimamoto Los Angeles LAFD imeendelea kupambana ili kuuzima moto huu ambao umekuwa tishio na kuharibu mali na hasara zaidi ya trilioni 124. Moto huo umemuibua rapa Waka Flocka. Rapa Waka Flocka yeye amehoji serikali ya Marekani juu ya kushindwa kuwa na hifadhi ya maji ya kutosha ya kupambana na majanga ya moto wakati serikali inatuma mabilioni ya dola kuisaidia Ukraine. Kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, Waka ameandika, tunatuma zaidi ya dola bilioni 250 Ukraine, lakini hatuna maji ya kutosha kupambana na janga la moto California, na waombea wote wanaopitia kipindi hiki kigumu waweze kupata ahueni. Athari za moto uliozuka Marekani zimekuwa kubwa huku ukisababisha vifo na uharibifu wa mali. Huyo ni rapa Waka Flocka, janga hilo liliweza kumuibua pia. Ingawa serikali ya Marekani imesema kwamba itagharamia kila kitu kwenye maafa ya moto huo huko Los Angeles, hapo ni kama Waka Flocka ameweza kupata majibu kwamba serikali ya Marekani inawazingatia wahanga wa tukio hilo. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza janga hili limesababishwa na nini? Sasa unaambiwa kulingana na ripoti, mshukiwa wa uchomaji moto amekamatwa siku ya Alhamis karibu na moto wa Kenneth wakati vikosi vya zimamoto vilikuwa vikikabiliana na moto huo huko Calabasas, West Hills mnamo saa 10:30 jioni. Wakazi wa Woodland Hills walimkamata mtu aliyekuwa akijaribu kuwasha moto hadi polisi walipofika. Huyu ndi mwamba ambaye amesababisha majanga hayo, miongoni mwa watu ambao wamesababisha majanga hayo ya moto na madhara makubwa yameweza kutokea. Moto huu pia umemuibua mwanamuziki nyota star muziki Chris Brown ambaye pia ametoa ushauri kwamba baada ya janga hilo la moto kumalizika, California pia inatakiwa kuwapunguzia adhabu za vifungo kwa wafungwa 800, takriban wafungwa 800 wa California Department of Correction and Rehabilitation waliojitolea kupambana na janga hilo kubwa la moto lililotokea. Wafungwa hao waliungana na jeshi la zimamoto kwa ajili ya kusaidia kupambana na moto uliozuka maeneo mbalimbali ya California kwa malipo ya dola 5 mpaka dola 10 kwa siku na dola 1 kwa saa katika kipindi hiki cha dharura huko Los Angeles. Huo ndio ushauri wa mwanamuziki Chris Brown. Hiyo ni kwa ujumla baada ya tukio la moto kutokea na matukio mbalimbali kuweza kutokea hapa katikati, kila mtu akizungumza lake. Tuwaombee Marekani, tuwaombee Los Angeles waweze kuwa sawa kutokana na janga hili la moto ambalo limewakumba. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu janga la moto ambalo limeukumba mji wa Los Angeles nchini Marekani.